Yes, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Yako mengi, lakini kubwa zaidi kilichotuweka wakati huu ni kuzungumza na wewe mwanamichezo mwenzetu kuhusiana na mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, yeye atatueleza kwamba nini ambacho hasa tunastahili kutarajia kwenye huo mchezo na nini kifanyike ili tuweze pia kupata matokeo. Yes, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi bro?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, hofu kwako tu.
Ndio. Majukumu ya hapa na pale.
Yako vizuri na somo inaendelea. Si unajua?
Ndio.
Yeah.
Yes. Mzee wa data.
Yeah.
Bana, Uganda watakuwa wageni, Tanzania tutakuwa wenyeji kwenye mchezo huu wa marejeano.
Yeah.
Mchezo wa kwanza tuliibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa ujumla tutarajia kuona mchezo wa aina gani tukiakisi matokeo ya mchezo uliopita?
Utakuwa mchezo wa ushindani mkali kama ambavyo unajieleza wenyewe, kwa sababu unajua huu ni mchakato wa kuelekea kufuzu kwa fainali za AFCON.
Ndio.
Sasa mchezo wa namna hii, na hasa ukizikutanisha Tanzania na Uganda, timu zinazofahamiana sana, kwa vyovyote vile utakuwa ni mchezo mgumu wenye ushindani mkali.
Ndio. Yes. Ndio.
Ikumbukwe hii ni mechi ya karibu 63 kukutana sasa itakuwa. Sababu ile iliyopita ambayo tumecheza tukashinda 1-0, ile ilikuwa mechi ya 62. Hatimaye tukashinda mechi ya 14 dhidi ya Uganda, kwa sababu wao katika records kwa mechi mbalimbali hapo, manake zipo za kirafiki, zipo za CECAFA, zipo za kombe la Kesto, zipo za kuania kufuzu kwa fainali za AFCON.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa ujumla wake walishatufunga mechi 32, Tanzania ikiwa imeshinda 13. Baada ya kushinda siku ile manake ni mechi ya 14. Sare zipo 16. Sasa hii ni mechi ya 63 baina yao.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mataifa ambayo yanafahamiana na unajua tuko majirani zetu Uganda. Lakini kingine ni kwamba kwa Uganda hii ni mechi ambayo kwao ndo kama fainali. Yaani hatima yao katika kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON mwaka 2023 ambazo hata hivyo zitachezwa mwakani mwaka 2024.
2024 ndio.
Wao hii ndo kila kitu, yani piga ua ili wajiwekee hai matumaini yao, inapaswa washinde. Kwa sababu wakifungwa itakuwa wamejiweka katika wakati mgumu, uwezekano wa kufuzu tena haupo kwao.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka, wakishacheza mechi zinabaki mbili kila moja. Ikitokea Tanzania imeshinda, maana yake Tanzania itafikisha pointi 7, si ndio? Wao wataendelea kubaki na pointi 1. Maana yake katika mechi mbili zilizosalia, hata wakishinda zote watatimiza pointi ngapi?
Ndio.
7.
7, yes.
Sasa pointi 7, hata kama watakuwa wanashinda mfano tu 20 bila 20 bila katika mechi mbili zilizosalia, halafu Tanzania itafungua 20 bila 20 bila, lakini kwa kuwa pointi zitakuwa sawa, pointi 7 kila moja, basi Tanzania ndio itasonga mbele, kwa sababu kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF ni kwamba pointi zenu zinapolingana, basi inayosonga mbele ni ile yenye matokeo bora baina yenu nyinyi mlipokutana, wanaita head to head.
Mlipokutana head to head.
Ndio sasa sisi ikitokea tukiwafunga, maana yake tutakuwa mechi tuliyokutana ya awali tukiwa tumecheza kwao, kwao wao ni Misri, walichagua kwenda kucheza uwanja wa Misri kwa sababu ule uwanja wa Suez Canal katika mji wa Ismailia nchini Misri, kwa sababu viwanja vyao havijakidhi vigezo vya CAF.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa maana yake kwao tumewafunga 1-0, ikitokea na hapa wakafungwa, maana yake matokeo baina yetu tulipokutana itakuwa sisi kwa maana ya Tanzania ina matokeo bora zaidi ya Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo wao itakuwa wakifungwa ndo basi safari imeisha. Kwa sababu mwingine hapa tunazungumzia timu ya Algeria.
Yes.
Algeria iko kileleni tayari na pointi ngapi?
9.
9.
Ndio.
9 maana yake Uganda wakifungwa hawawezi kuzifikia pointi 9. Ukomo wao utakuwa pointi 7 ambazo sisi tutakuwa tumeshazifikia. Kwa hiyo watakuwa wameshatoka.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu maana yake hapo mpinzani wetu atabaki ni Niger. Niger kwa sababu mpaka dakika hii ana pointi 2.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hata baada ya hapo atakuwa bado yeye ni mshindani wetu. Sisi tutahitaji sasa tutakapokutana naye labda tukitoa sare tu tayari tumeshafuzu.
Ndio.
Kwa hiyo mshindani hatakuwa tena Uganda. Sasa mazingira kama haya yanaifanya mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu na kwa Tanzania, kwa hamasa iliyopo Tanzania ikiwa na mchezaji wa 12 kwa maana mashabiki, Na wanatarajiwa watafurika kwelikweli kutokana na hamasa iliyopo ikiongozwa na serikali yenyewe chini ya Madam President Rais Dr.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Hassan, yes.
Yaani wote kwa pamoja wamenunua tiketi kadhaa kwa ajili ya kuongeza hamasa katika mechi hii, mashabiki wajae.
Ndio.
Lakini pia makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, hamasa ipo nchi nzima. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kutakuwa na mchezaji wa 12 huyu shabiki ambaye ataongeza hamasa zaidi kwa Tanzania. Lakini pia kwa Tanzania ni kwamba hii nayo ni do or die.
Ndio.
Ukitaka kujiweka mazingira mazuri, tukitaka tujiwekee mazingira kwenda kufuzu fainali ya tatu katika historia yetu ya AFCON. Maana ya kwanza tulishiriki mwaka 1980 enzi za kina Edgar Chilatenga, kina Juma Pondamali, kina Peter Tino, alafu tukashiriki tena za 2019 eh?
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini sasa tukienda tena maanake itakuwa ya tatu. Sasa fursa pekee ndio hii, ni kwamba piga ua, tuwapige Uganda, tujiwekee mazingira hayo ya kwenda kufuzu kwa fainali nyingine hizi za 2023. Mazingira kama haya yanafanya mechi itakuwa ngumu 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 na yenye ushindani na nzuri sana.
Ndio. Matokeo mazuri kwetu ni ushindi ili tuweze kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2023. Yes, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunabaki hapo hapo kwenye nafasi yetu ya kupata matokeo, ni nafasi nzuri.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tumeona pia kuhakikisha kwamba tupate matokeo, mwalimu pia ameongeza kikosi cha timu ya taifa Tanzania.
Yeah.
Amemuongeza Mohamed Hussein, lakini pia amemuongeza Baba Esther Shomari mwana wa Kapombe. Nadhani ongezeko la hawa wachezaji wawili kwenye timu ya taifa, mara ya kwanza hawakuungana na timu ya taifa.
Yeah.
Mwalimu ameona umuhimu wao, amewaongeza kwenye kikosi.
Ndio.
Nini hasa inatakiwa tutarajie kama Tanzania?
Kikubwa zaidi kama tunavyofahamu, Mohamed Hussein aka Shabalala Zimbwe Junior anafahamika ni beki tatu ambaye siku zote amekuwa mhimili katika timu anazochezea hasa katika ujenzi wa mashambulizi, licha ya kwamba yeye ni beki.
Ndio. Sadaka. Ndio.
Shomari Kapombe hali kadhalika. Takwimu zinaonyesha hivyo. Katika ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba imeshacheza mechi 24 mpaka sasa na ina mabao 58 ambayo ni records kwake, lakini pia katika ligi kwa maana ya timu kucheza mechi 24 kufunga mabao 58. Shabalala ametoa asisti 5.
Ndio.
Yaani ametoa pasi saidizi za mabao 5. Lakini Kapombe pacha wake kwa maana upande mwingine ule wa beki mbili naye pia ametoa asisti 5. Yaani pasi saidizi za mabao 5 katika ligi kuu.
Yes.
Katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa Shabalala ameshapiga krosi 3. Yaani katika mechi 5 za ligi ya mabingwa kwenye kundi lao Simba ameshapiga krosi 3, kuonyesha kwamba huwa anapanda kusaidia mashambulizi.
Ndio.
Amekuwa akifanya vizuri sana katika eneo hili. Kapombe pia ameshapanda, ameshapiga krosi 2 Kapombe. Lakini pia ameshatoa asisti 1 Kapombe. Lakini pia ameshakamatwa offside 2 Kapombe. Maana yake hizo ni character, ni sifa za kuonyesha kwamba hawa ni mabeki ambao ni mabeki wa kupanda kusaidia mashambulizi wazuri mno. Ukiondoa majukumu yao ya msingi ya kuzuia, lakini pia ni wazuri sana katika kupanda na kupiga crosses. Ni wazuri katika kuanzisha mashambulizi pia, kwa sababu mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ukimuondoa Clatous Chota Chama mwenye pasi 226 katika mechi 5 alizocheza Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, anayefuatia kwa pasi Simba ni Shabalala, ameshapiga pasi 196.
Ndio. Ndio.
Kapombe ashapiga pasi 151. Kwa hiyo pia ni wazuri katika kujenga mashambulizi kama ninavyokuambia. Licha ya kwamba wanafika na kupiga hizo crosses, wakiongeza mapana ya uwanja, wakiwawezesha mawinga wao kuingia ndani kwenda kuwa washambuliaji wasaidizi, alafu wao kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses, lakini pia wanapiga hizi pasi nilizokutajia kwa idadi yake.
Yes. Ndio.
Sasa huu ni umuhimu wao, yani hakuna swali kuhusu ubora wao katika eneo hili.
Ndio.
Lakini katika mechi ya kwanza dhidi ya Uganda ambayo Kapombe na Shabalala hawakuwemo, Mwalimu Adel Amrouche akiwa katika mechi yake ya kwanza alionyesha ubora mwingine wa namna gani ya kuwakabili Uganda.
Shabalala hawakuwepo, ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Alipanga mabeki ambao huwa tunasema makeshift back, yani kwenye namba ambazo hatujazoea kwamba wao huwa wanacheza nafasi hizo, japo huwa wanaweza kucheza, lakini katika Stars wao huwa wachezi nafasi hizo.
Wanacheza, ndio. Ndio. Ndio.
Namaanisha nani? Beki mbili alicheza Dickson Job.
Job, yes.
Dickson Job yeye ni mahiri, taifa zima wanamfahamu kwamba yeye ni beki wa kati, si ndio?
Wakati, ndio.
Lakini kushoto alicheza Novatus Dismas Miroshi, yeye anafahamika ni kiungo wa ulinzi, si ndio?
Dismas.
Lakini siku ile alicheza kushoto, Dickson Job alicheza kulia, na walicheza vizuri mno kwa mujibu wa mpango kazi wa mwalimu.
Ndio. Kulia, ndio.
Kwa sababu kumbuka, kucheza dhidi ya Uganda, kocha Amrouche alikuwa very smart siku hiyo, alikuwa mzuri sana katika kujua namna gani kuwakabili wapinzani wake. Hakutaka mabeki wa pembeni walio na kawaida ya kupanda sana. Kwa sababu gani? Anajua Uganda wakiwa wanacheza mpira wa moja kwa moja wanategemea zaidi mashambulizi yao kutoka pembeni, yaani kwamba nyinyi mtakuwa mnamiliki mpira, wanaweza kuachia wakati fulani, alafu wanapiga counter, na hizo counter, yani kwa maana mipira ya kushtukiza inapigwa zaidi pembeni.
Ndio.
Pembeni wana watu wazuri sana kwa kazi hiyo, wazoefu katika mechi za namna hii na hasa dhidi ya Tanzania. Tunapokupa ile rekodi zinazoonyesha kwamba Tanzania ina matokeo dhaifu kulinganisha na Uganda pindi wanapokutana katika mechi hizo 62 zilishachezwa, maana yake ni pamoja na hawa wachezaji katika mechi za karibuni.
Ndio.
Namaanisha nini? Kwa mfano siku ile upande wa kushoto walikuwa Uganda wana mtu anaitwa Joseph Ochaya.
Ndio.
Kulia kwao alikuwepo Emmanuel Okwi. Hao wote ni wazoefu. Okwi siku ile alikuwa anacheza mechi ya 93 akiwa timu ya taifa ya Uganda.
Ndio.
Anajua vizuri mno Tanzania. Lakini Joseph Ochaya ni mzoefu pia. Amekuwa akichezea timu hii kwa muda kadhaa sasa, aishawahi ni mchezaji mkongwe, ashapitia mchezaji mzoefu, ashachezea timu kubwa, ashapitia tpmazembe na sasa anacheza Arab Contractors inayoshiriki ligi kuu ya Misri. Sasa Joseph Ochaya kwa mfano, ambaye ndo alikuwa anatokea kushoto, kwa sababu Uganda walitumia mfumo wa 4-4-2 ambapo Okwi na Joseph Ochaya ndo alikuwa mawinga, wanatokea pembeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ochaya kiwango chake cha karibuni kinatisha, na ndio maana kocha Amrouche ilibidi afanye kazi ya ziada kutafuta beki ambaye atahakikisha yule haleti madhara. Joseph Ochaya katika klabu yake ya Arab Contractors kule Misri, ukienda kwenye msimamo ukitazama utakuta timu ya Arab Contractors ipo ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ile ambao ni ligi bora namba 2 barani Afrika kwa mujibu wa rekodi za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ochaya timu yake ina mabao 25, ipo ya 6 kwenye msimamo, ina pointi 32.
Ndio.
Ochaya katika mabao 25 ya timu yake amefunga mabao 5, ametoa assist 3. Manake ameshiriki moja kwa moja kuzalisha mabao 8 katika timu yake Arab Contractors kati ya mabao 25 alionayo.
Okay.
Mabao 8 katika mabao 25 manake ni mchango wa asilimia 32 ya mabao yote ya Arab Contractors kufikia sasa. Yuko kwenye kiwango. Sasa mwalimu akamwekea Dickson Job. Dickson Job jukumu lake kubwa ilikuwa kuhakikisha namba 1, Ochaya haleti madhara kwenye lango la Stars.
Ndio.
Swala la kupanda kwenda kupiga cross lilikuwa ni mpango kazi namba 2. Yaani namba 1 ni ile jukumu la msingi la beki, kuzuia, kuzuia, kuzuia. Ndio maana hakuwa anapanda sana. Mara chache alizopanda ndipo akaenda akapiga cross au pass tunasema iliyozaa bao, ni assist ya bao ambayo alifunga Simon Epigodi Msuva.
Ikazaa goli, ndio. Msuva, yes.
Lakini Miroshi kwa maana Novatus Dismas naye alikuwa na kazi kuhakikisha hakuna madhara analetwa upande wa kushoto.
Ndio.
Ndio maana hukuona crosses zinatengenezwa na Novatus Dismas. Hilo alikuwa jukumu alilopewa na kocha Amrouche. Mtu mwingine anaweza katazama akaona da, kweli tuna miss kitu fulani, kwa sababu mabeki waliopo, kwa sababu kiasili sio namba zao, hawapandi sana kwenda kupiga cross kama tunavyotarajia. Lakini ukweli ni kwamba kocha Amrouche alihakikisha majukumu yao ni kuona kwamba wanalinda vizuri katika maeneo yao, wachezaji wa maeneo yale, kwa maana Okwi, Ochaya wasilete madhara.
Ndio.
Kilichotokea ni nini? Ni kwamba katika wachezaji ambao hawakuwa walizimwa siku ile ni pamoja nao wawili, Okwi na Ochaya.
Na Ochaya, ndio.
Okwi alikuja kutoka dakika 71, alitolewa na kocha Micho. Hakuwa na goli, hakuwa na assist, hakuwa na cross.
Yes.
Sio? Yaani mpaka dakika 71 ilibidi amtoe mwalimu. Ochaya alimaliza dakika 90. Dakika 90 alipiga mashuti mawili, yote off target. Mawili tu dakika 90, na sio kawaida yake. Alipotezwa kwa lugha nyingine.
Ndio.
Lakini wakati huo huo mtu aliyekuwa na mkaba Dickson Job alipiga pasi 17, alitoa assist, alicheza tako moja. Miroshi alipiga pasi 28, alicheza tako, lakini pia alicheza na faulo, alidhibiti eneo lile.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kipindi cha kwanza kwa mfano kinaisha, akiwa mwalimu Amrouche nguvu zake nyingi ameweka katika kikosi chake kuhakikisha timu yake inakuwa salama kwanza kabla kuchukua mechi kwenda kushambulia zaidi kwenye upande wa mpinzani kwa maana Uganda. Mpaka half time Uganda walikuwa mbele kwa mashuti, walikuwa wamepiga mashuti 4, moja la kulenga lango.
Ndio.
Tanzania ilikuwa na mashuti matatu, moja la kulenga lango. Kipindi cha pili mwalimu Micho ilibidi sasa afanye mabadiliko kwa sababu timu yake ilipotezwa kule mbele.
Ndio.
Ni kwa sababu ya nafasi hizo nilizozitaja za pembeni, lakini pia uchezaji wa katikati wa viungo kwa maana ya Mudathir Yahya na mwenzake Mzamiru Yassin. Waliwapoteza kabisa pale kina Sentamu pamoja na Khalid Aucho. Kwa maana kwamba mipira wakiipata hawaileti yenye madhara kuileta kwa washambuliaji wao Fahadi Bayo pamoja na Faruku Mia, ambao hawa Fahadi Bayo ni mchezaji mzoefu sana, si ndio eh?
Ndio.
Lakini Faruku Mia ambaye anacheza Uturuki hivi sasa ni mzoefu sana, ni mzuri sana. Fahadi Bayo yeye anacheza Jamhuri ya Cheki. Wote hawa walikuwa hawapati huduma za kutosha kwa sababu ya hapo katikati paliposhikwa vizuri na kina Mzamiru Yassin na Mudathir kwa mbele kidogo, alafu kwa nyuma yao alikuwepo Himid Mao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Alikuwa wakati mwingine wanacheza Stars kama 4 1 4 1 kwa staili hiyo hiyo, wakati mwingine ndio ile 4 3 3. Kwa hiyo wakajikuta Uganda wameshikwa mno. Namna gani ya kushikwa? Narudi pale pale kwenye nafasi hizi za pembeni, kushoto na kulia, walichangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaposema Kapombe na Shabalala wanakuja, ni muhimu sana, ni maingizo muhimu sana bila shaka, kwa sababu ya uzoefu wao. Mwalimu atajua sasa approach au mwenendo wa mechi hii katika marudiano, achezeje na watumieje, kwa sababu wao ni wazoefu.
Ndio.
Tunajua ni wazuri katika kupanda, lakini mwalimu pindi atakiamua wacheze kama alivyoamua waliocheza katika mechi ya kwanza, kwa maana kwamba beki mbili na beki tatu wasipande sana, badala yake waimarishe ulinzi, basi Kapombe na Shabalala naamini wanaweza kutekeleza majukumu yao. Wao ni wazoefu, watasikiliza tu mpango kazi wa mwalimu. Lakini kama ninavyokuambia, hadi half time walikuwa wale wamepiga mashuti 4, Stars mashuti 3.
Ndio.
Moja on target Stars, moja on target Uganda.
Ndio.
Kipindi cha pili Stars wakabadilika. Mwalimu sasa akaongeza maelekezo kwa maana kwamba Stars sasa wawe wanakwenda mbele kushambulia pamoja na kuimarisha zaidi ulinzi. Licha kwamba Uganda wakafanya mabadiliko, wakaingiza vijana kadhaa wakiwemo kina Rogers Mato, wakiwemo kina Isma Mugulusi, wakiwemo kina Alan Okello, lakini bado kina Richard Basangwa, bado Stars walikuwa imara.
Ndio.
Mwisho wa siku Stars wakaja kupiga mashuti jumla 11.
Yes.
Half time kumbuka alikuwa matatu, maana yake kipindi cha pili wakaongeza mashuti 8, likiwa moja lililozaa bao, lakini pia on target nyingine ambazo kwa ujumla zilikuwa on target 4 mpaka mwisho wa mechi, yani mashuti ya kulenga lango.
Ndio.
Kwa kipindi cha pili mashuti ya kulenga lango yalikuwa matatu katika yale 8 waliopiga. Uganda kipindi cha pili walipiga shuti moja tu lilitoka nje, moja dakika zote 45, pamoja na kuingiza vijana wao hao nilokutajia.
Yes.
Kwa hiyo mpango kazi wa mwalimu ulifanikiwa katika maeneo mengi, ni pamoja na haya ya pembeni. Sasa je, Amrouche atatumia mbinu gani katika kuielekea mechi hii dhidi ya Uganda ambayo alishaifunga kule 1-0? Ni swala la kusubiri na ndilo ambalo litakaloamua kama je, Kapombe na Shabalala watapata nafasi, na wakipata watatumika kwa majukumu yepi? Ni kama haya waliofanya Novatus Dismas na Dickson Job, au mwalimu atakuja na mpango mwingine wa kuwawezesha watekeleze ile staili yao ya kucheza ya kushambulia zaidi. Hilo sasa ni jibu tu litapatikana uwanjani.
Yes. Yeah, kikubwa tuna